Karibu sana Stadio de Benjamin Mkapa. Simba Sports Club anamkaribisha Ruvu Shooting hapa, anazungumza na wana Simba kuelekea kwenye game hiyo. Baba, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Kwema.
Kwema.
Unatokea wapi?
Bwana nimetoka kwa Mbagala hapo. Mbagala Kizuiani, nimekuja kuangalia game la mabingwa mara 4 mfululizo. Yaani ya tano. Yaani mara tano mfululizo naweza nikasema hivyo. Ya.
Ruvu Shooting mnawazungumziaje? Kumbuka Masau Bwire ameongea sana, ametamba sana kule kilichotokea Mwanza CCM Kirumba hakiwezi kujirudia, mumfunge tena magoli matatu kwenye mechi mbili.
Masau Bwire sio mara kwanza kuongea. Na sisi tuna jambo letu, basi leo tutamuonyesha sisi tuna jambo letu, tuna jambo gani ambalo sisi tunalo sisi ndio tutamuonyesha leo. Na ajue kama kwamba hili sisi ndio mtetezi. Na sisi tunatoa tena mara nyingine.
Imani hiyo unaitoa wapi shekhe? Kwamba unajiamini kwamba utachukua tena mara tano?
Da, kwa timu yangu nilivyoona sasa hivi kwamba shaka sawa, ndio maana najiamini na najitanua kwa timu yangu ya Simba Sports Club. Ndio hilo tu.
Wanasema mechi iliyopita dhidi ya ASEC Mimosas imewapa nguvu kinoma noma, ndio maana hata leo mnajaa kwa wingi hapa.
Ndio hiko tunachokiamini. Ndio maana kwamba Masau Bwire leo lazima akae. Na sio Masau Bwire tutake jambo lolote ule. Yaani lazima akae kwa mwendo huu.
Wanasema haturuhusiwi kuwapangia makocha. Bwana eti kocha afanye hivi afanye hivi. Lakini mashabiki mnayo nafasi, labda matamanio yenu. Unatamani leo kikosi kiweje? Nani aanze golini mpaka ukanamaliza namba 11 kule?
Kwa mimi kocha wangu angekuwa Mtanzania ningetia neno. Ila Muhispania akatoka mbali kaja Tanzania, mimi siwezi kutia neno, mimi namwamini kocha wangu.
Unatamani nani aanze golini leo?
Yule yule Aishi Manula tu akae mimi wangu Tanzania, tunamwamini Tanzania wote, basi yule anaondoka golini na wengine wote. Yanataka nipangamie tu bingwa atakuwepo.
Ndio.
Yaani kwa maana goli hata kinipangamie na mimi ubingwa atakuwepo siku ya leo.
Morrison amerudi, Bernard Morrison, si unajua hilo?
Ya mimi nalifahamu kabisa kwamba uongozi,
Unazungumziaje Morrison amerudi?
yaani kama atazidi kuleta changamoto fulani kwenye timu na sisi tunamwamini, najua atafanya hiyo kilicho bora tena leo timu kwa Mkapa hapa.
Nikushukuru mwanangu.
Bwana, ina shida kiongozi.
Kuna mtu jina langu lote ndugu yangu kama babangu mzazi.
Nakubali kaka.
Njoo huko huko umeniita Azizi.
Sawa, nageuka. Nimekuita Azizi kaka.
Niambie.
Salama, habari za wewe?
Wema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani? Mimi ndo nakuona leo juu.
Mimi naitwa Abdurrahim Sule.
Abduli Abduli tumekutana.
Yes kabisa.
Okay.
Yeah.
Niambie, umekuja kutazama mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting.
Naam.
Unazungumziaje mchezo huo?
Kiukweli kwanza tunashukuru Mungu kwa maandalizi tuliofanya leo na sisi mashabiki.
Nyinyi mashabiki sasa. Okay.
Japokuwa hatujui mambo ya ndani, lakini tunahakika kabisa kwamba kwa maandalizi tuliofanya sisi mashabiki leo tutaibuka na pointi tatu muhimu kabisa katika mchezo.
Umekuja mapema kwa Mkapa.
Mapema kabisa.
Kwa nini?
Ni muhimu wangu kuja mapema kwa sababu niwahamasisha na wengine waje mapema.
Okay.
Yes kabisa.
Ruvu Shooting mchezo uliopita mlimfunga magoli matatu, Kagere akifunga mawili, Kibu Dennis akifunga moja. Leo pia Kagere yupo, Kibu bado hayupo kutokana na majeraha. Unadhani matokeo ya huko ndani yatakuwaje?
Kaka, naweza kusema kwamba matokeo yatakuwa vile vile kwa sababu no zaidi ya tatu.
Tatu. Ila ushindi. Zaidi ya tatu.
Zaidi ya tatu Aziz. Kabisa kabisa. Zaidi ya tatu.
Kwa nini?
Simba ni timu kubwa tofauti na Ruvu Shooting kwa sababu naweza kukwambia nimewakuta kati na kuja wanakula pale kwenye mtolo. Sasa Simba huwezi ukakuta wanakula kwenye mtalo. Simba ni timu kubwa tofauti na Ruvu Shooting. Sawa? Na siku zote ngariba ogopi mkojo. Hao watakufa tu kwa vyovyote vile. Na kama watakufa leo, mimi sitokuja tena uwanjani. Kabisa.
Kama Simba asiposhinda leo baba tusikuone hapa.
Kama Simba asiposhinda leo, mimi huwezi kuiona tena sura yangu. Azizi, mimi tunafahamiana kitambo sana.
Ndio tunafahamiana kitambo.
Hutaweza kuja kuiona sura yangu sana. Hizi salamu mpeleke Baraka Mpenja. Sawa?
Namfikishia.
Yes. Kama Simba hatofunga leo, huwezi kunikuta tena, sitokuja tena uwanjani.
Hauji tena kwa Mkapa.
Egi njoo.
Njoo, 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 njoo.
Njoo.
Eki mtu anatoa ahadi kubwa kubwa huku.
Njoo. Njoo Egi.
Ahadi mbaya tusimuone kabisa.
Hamna chagi mbaya. Njoo. Nakuomba njoo. Uwe shahidi nakuomba njoo. Samahani, njoo.
Njoo dadangu, njoo, njoo kwanza unaitwa huku.
Njoo Egi.
Njoo. Njoo kwanza, mtu anatoa ahadi kubwa kubwa na mimi nataka nimshtaki huyu. Sema mimi sikuombei mabaya.
Mimi ni Abdurrahim Sule. Nasema hivi, kuanzia leo kama Simba atoshinda mechi hii ya Ruvu Shooting, hutoweza kuiona tena sura hii inakuja uwanjani. Kama Simba hatokuja leo, naona bwana, sitokuja tena kuiangalia Simba hapa uwanjani. Simba is my family. Asante kaka.
Nakushukuru haki ukakuleta. Ukakuleta mwenyewe. Njoo kaka, kwema.
Kwema kabisa.
Ushamaliza ushahidi? Sawa, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Miraji Shabani.
Miraji, unazungumziaje game leo?
Mwelewa hii ushindi tu kwa Simba. Simba lazima.
Wewe unatoa ahadi gani wewe kwanza, au wewe unaogopa ogopa bado? Watu wanafunguka sasa hivi.
Mimi sio muoga. Mimi sio muoga. Mimi hata Simba ikifungwa, yani mimi nakubali matokeo ni matatu kwenye mchezo mpira. Kuna sare, kushinda na kufungwa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, lakini leo mmechelewa, Simba anashinda.
Okay. Wale Ruvu Shooting wana mchezaji anaitwa Rashidi Juma, ameshawahi kucheza Simba. Wanasema kwamba zimu ilikujualo alikule likakwisha. Kwa sababu Rashid Juma ameshacheza Simba, basi leo anaweza akawadhuru nyinyi.
Hawezi kutuzuru kwa sababu kinyago kikichonga mwenyewe akiwezi
Kwa nini unajiamini hivyo? Wewe tunaongea kimaneno maneno, eti mimi nimetoa mithali na hao unaona leta mambo yako.
ndio nakwambia. Yaani hiyo isikupe shida. Hii ile mmechelewa tunaua ile.
Unatamani nani aanze leo kwenye kikosi?
Kikosi yoyote tu akianza mchezaji pale.
Simba sasa hivi hamna shaka mchezaji yote.
Hamna shaka sasa hivi mchezaji yoyote tu atakianza yoyote yule. Sisi tunashinda tu.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Haya, asante asante.
Poa poa.
Haya, mpelekee salamu Baraka Mpenja.
Nimwambiaje?
Mwambie ile mechi ya nani bwana, tumekasirika sana mechi ya kimataifa ile alikuwa hayupo.
Mmemisi manake.
Kwa sababu tumemisi sana kwenye nani ile goli la Sako lile.
Angetangaza yeye.
Angetangaza yeye ujue angeboresha sana, yule mwingine yule hajaboresha vizuri kama Baraka Mpenja.
Nikushukuru mwanangu.
Haya, asante asante.
Salamu zimefika. Hizo ni stori zangu na mashabiki wa Simba Sports Club wanaoingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mimi sina lingine la ziada. King Mweta nyuma ya kamera, Mpenja TV unadhaminiwa na K4S Security, Merere Sportswear, Robi Sportswear, Fabulous Perfume, Vunja Bei pamoja na GF Trucks and Equipment Limited. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Mshwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.